Hello. Hello mjomba. Ah, niambie. Ah, niko nyumbani ndio nimetoka kulisha sasa hivi kuku. Ah, ndio. Wasemaje mjomba? Wataka kunituma nyumbani? Ah, niko tayari nitume. Eh. Ah. Kwa J. Ah, ndivyo. Ndivyo mjomba. Wacha ujumbe nikampelekee. Unasema nimpatie ujumbe gani huo? Kuhusu title deeds? Ah, nafahamu hilo. Ndio ulisema urithi tugawane. Ah, hivyo ndivyo naenda kumwambia. Ah, kisha nikishafika huko bila shaka nitakupa jawabu mjomba. Ah, asante, nimeshukuru. Haya.
Anti, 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 anti nini?
Karibu.
Unanitia nini? Yako wapi bwana huyo wako?
Auntie, kuwa mpole, si mtu unaingia at least anakaa comfy.
Sijakuja hapa hadithi nakwambia. Ita bwana yako haraka.
Angalau hata kiti ungekaa kidogo kwanza ukunywe chai.
Kiti, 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 niko sawa, nimesimama. Mwite haraka haraka.
Acha nimuite hata ni yule kule unaweza muona huko basi.
Umesema wapi?
Huko kwa fish pond.
Ndio yule.
Ehe.
Je. Nakuita je.
Auntie.
Nini anti anti nini? Nimekuja hapa unipatie title.
Auntie, karibu nyumbani.
Title ya shamba, sijakuja stories. Tuko pamoja? Nataka title deed, unanipatia?
Auntie, ungenitembelea karibu nyumbani tukazungumze auntie.
Hakuna kuzungumza, mazungumzo ndo haya. Unaelewa? Nataka title deed.
Auntie, basi tuingie ndani tukazungumzie huko ndani.
Hakuna kuingia, niko sawa. Title deed unanipatia, unipatii? Nijilete mwenyewe ama fikiria. Unipatie, usinipatie, nitaipata.
Hey, hata ndo vizuri nimekuona. Sasa babe,
Haya, sweetie. Poa. Sweetie, pia nami nilikuwa nimekumiss sana.
hata pia mimi poa tu.
Habari ya masiku? Mhm. Nami nimefurahia, nimemaliza shule, sasa nimekuja tukue kimoja. Unaonaje hapo?
Pia mimi nimefurahi so mmaliza shule, tutakuwa pamoja kila saa.
Aha. Yeah. Mhm. So, unasema maisha imekupeleka poa?
Poa tu. Alafu correct, tunataka kukuambia, najua utafurahia.
Ah. Kipi? Aha.
Imagine niko na ball
What? Ball?
yako.
Hey, msichana komea hapo.
Guy Ray, unaweza nifanyia hivi after everything tumekuwa through? Okay, Ray, usinifanyie hivi sahi. Nifanye nitafanya nini tena kuambia nini akina mama? Okay.
Jimmy, Kugonga unaniumiza masikio.
Bestie. Bestie. Bestie.
Haya. Yes.
Ni nini mbaya mawazo mingi hivi?
Niko sawa, pata kiti.
Ai, mi naona yuko sawa. Niambie shida ni nini?
Niko sawa lakini.
Ah. Si my friends we do talk. Niambie shida ni?
Okay. Nataka title deed yangu iko kwa kaka yangu. Watoto wa kaka yangu wamekataa nayo kabisa.
Title deed wamekataa nayo. Yaani hiyo ndio inakupatia hizi ma stress zote.
Imenipea stress juu wamekataa nayo, sijui nini.
Kwani hukuniambia? Niko na mabeshti zangu hapo wanaweza kusaidia. Nilikuwanga kwa situation kama hii yako, but wamenifanyia kazi safi.
Sasa wewe, mabeshi nao ni ya kina nani?
Wanaitwa magondi, ni watu poa, watu wenye wanaweza fanya hii kazi poa.
Aje?
Mama Bensouda. Sasa umeelewa vile hali iko. Mambo imekuwa ngumu kabisa. Hii story ya auntie. Mimi najua auntie ananikosea sana.
Yes.
Na lazima kuna kitu, lakini kukujia title deed. Najua ni mali yangu na ndugu yangu, unapata? Na unaona na saa ngapi asubuhi amekuja?
Mapema.
Haiwezi.
Kama amelala hivyo mpaka asubuhi amke.
Kwa hivyo lazima kuna kitu. Na umesikia vile alisema mwisho? Alisemaje? Atazikujia mwenyewe, si ndio? So lazima kuna kitu anapanga. Si ndio? By the way, Bensouda ameamka.
Ameamka ameenda nje kucheza.
Ameenda kucheza. Sasa so lazima tufanye kitu. Unapata? Lazima tufanye kitu juu hatuwezi kaa tu tumefunika macho hivyo kwa sababu ile ubaya auntie amekuja nayo lazima kuna kitu.
Kuna kitu lakini najua Mungu atatusaidia.
Hilo swala naomba tulifikirie sana. Oh, Ray. Ukoje bro?
Ah, bro J, mzuri sana, mzuri mzuri.
Karibu sana home mazee. Zama siku mingi jo.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu Shemu. Kumekuwaje?
Mzuri mzuri. Nimekuwa salama, nimeshinda salama.
Hebu tulete kachai tukakunywe kidogo.
Sawa.
So bro, karibu nyumbani mazee.
Yes, brother. Asante.
Umefanya poa kukuja tu on time eh?
Aha.
Kwa sababu unajua hii mambo ya home vile kuko.
Ah, shule imekuwa salama, mtihani umekuwa mzuri sana.
Otherwise shule imekuwaje? Mtihani ulifanya fiti eh?
Ah.
Unajua tulikutumia success na tukakuishia success. So tulikuwa nawe kimaombi pia na najua umeperform vizuri, si ndio?
Aha. Ah, Maulana ukishaweka maombi huwanga anaangazia mtu chenye anataka.
Mbele kila kitu iko sawa, si ndio bro?
Haya.
Kwa hivyo unajua tunakuombea success. Unajua hii maisha pia unaelewa vile maisha ni ngumu siku hizi.
Kabisa ndugu yangu nafahamu.
So tunataka tuifanye whereby at least ukishafanikiwa, unajua kuna mambo huko
Aha.
Karibuni kwa chai.
nyumbani. Oh, asante, asante, asante. Naam. Hakuna hata ka escort hivi?
Naleta nawaletea.
Oh, sawa sawa. So unaona bro, so saa hizi ushafanya mtihani na saa hizi umemaliza shule.
Mhm.
Kwa hivyo yafaa sasa tufikirie kesho, na tunaomba Mungu ukiwezewa uingie university itakuwa advantage, si ndio?
Haya baadaye. Kabisa.
Si ndio bro? Na unajua kwenda university lazima kuwe na pesa.
Kabisa.
Si unajua hivyo?
Nalifahamu hilo.
Kwa hivyo juu umekuja, sawa sawa.
Tusaidie kushikilia.
Haya sawa. Zee, Ray, karibu bro, karibu, karibu sana.
Asante.
Tujienjoy.
Haya. Bro,
So bro,
najua kwamba unafahamu mtu akimaliza shule anajiunga na hii ligi ya kwenu.
No.
Saa ujue hapo nyuma nilikuwa mwanafunzi, sasa hizi mimi si mwanafunzi.
Najua.
Kulingana na swali la urithi wa baba na mama. Unajua baba yuko, mama yuko. Sasa sijui hiyo swali unalipangia aje?
So bro, unajua ndo umemaliza shule, unapata. Kwa hivyo na ndo umeingia masuala kama hayo nilikuwa naona ni vyema tuyazungumze baadaye.
Nalifahamu hilo. Mhm.
Unajua hata hujaoga, hujafanya ni lazima pia upumzike. Unapata?
Nakufahamu ila ningependa nikukumbushe kwanza.
Unapata?
Maana ujue hii urithi umekaa nayo, mali nyingi hapa hutumii, vitu nyingi zimelala, hata mimi ungenipatia pahali angalau nikiweza kuendelesha kiuchumi kwangu hapa.
Nikuulize Ray, uko sawa?
Sawa kabisa.
Nisikize brother, eh? Ndio umeingia. Mali ni yetu, ni yangu mimi na wewe, si ndio?
Mhm.
Lakini ujue hii mali tuwezi gawana kabla tujajua baba yuko wapi. So unapata baba, unajua baba alipotea hivyo.
Sasa wewe hivi baba alipotea, unajuaje kama ako hai ama alishakufa yeye?
So bro, hizo maneno tuongee baadaye tafadhali, eh?
Aha. Sawa. Ila wakati nimekuwa nyumbani, unafahamu ya kwamba mjomba alienda kazi, Amemaliza wiki 2 hivi.
Yes.
Ila kulingana na mjomba mahali aliko, sharti tuwe na mawasiliano dhidi yangu na yake.
Naam.
Asubuhi amenipigia simu akaniambia ni vyema juu nimemaliza shule na pia yeye angependa ajue maisha yangu ya baadaye. Kamuuliza umepanga aje mjomba? Kisha akaniambia kwamba nije nikakuulizie urithi, maana kutokana na urithi ukinigawia yangu utauza upande
Umesema? Umesema nini?
una maana huna masikio ndugu yangu.
Sorry. Nikuulize, ulikuja kukuja kunisomea ama ulikuja kuona ndugu yako?
Sikiza hii.
Nini imekuleta hapa swa?
Sikiza hii. Kwanza kabisa nataka ukasikie. Urithi wa baba si wa kwako. Kila ambacho mjomba ameniambia, mimi nataka kwenda kuchukua matokeo yangu shuleni, kisha nikishapata matokeo yangu ndaenda chuoni, ndajipeleka mali mimi mwenyewe nitatafuta.
Mjomba pia uko kwa hili.
Na ukakumbuke hivi, mimi naenda hivi zangu, nikirudi posho langu utanipa.
Ah, sikiza, sikiza kijana. Unaona hiyo mlango ulitumia kuingia?
Ndio.
Ndio mlango ya kutoka.
Lakini kumbuke hili ni lango la babangu.
Ah, itumie.
Nitakufukuza hapa wewe kijana.
Itumie. Mama Bensuda,
Mume wangu. Kwani Shema ameenda?
mambo yamekuwa magumu.
Kwa nini?
Nasikia mjomba pia ako kwa hii deal ya shamba, pia anataka shamba.
Tena? Hata yeye anataka?
Hapa kuna mtihani. Kuna mtihani. Kwa hivyo fanya hivi eh. Nataka ukaniangalia hilo koti langu, nataka kutoka kidogo.
Uende wapi?
Nitarudi.
Uende wapi?
No, kuna mtu naenda kuona mabesti zangu kidogo, tuongee nao kidogo, nitarudi. Sawa?
Sawa, na ukuwe mwangalifu.
Jamaa amefanya sijamalizia mandazi niekee, nitakuja kumalizia, sawa?
Sawa sawa, ukuwe mwangalifu sababu akishakuwa hivyo kuna maneno.
Nitakuwa mwangalifu sana. Yes, sawa sawa. Nashukuru sana. Sawa, Gote Bensuda, narudi tu sasa hivi eh.
Aya, usikawie.
Haya.
Usijali, nikwambia wamenifanyia kazi safi cause niko kwa situation kama hii, but kazi yenye wamefanya imeivana.
Kuivana?
Ah, kazi poa, as in kazi poa, wakanipatia hizo title deeds pia.
Okay. So ulikuwa na shida kama yangu.
Ah, nilikuwa na shida kama yako.
Wakakufanyia
Na saizi niko sawa. So,
uko sawa? Utanipeleka umesema?
niki let's say acha jioni nikupitie.
Utanipeleka lini? Jioni ya saa ngapi?
Jioni huko kitu saa 10 hapo.
Na mbona tusiende saa hizi?
Tuachie fomu ikuje basi. Natulia hapo.
Acha tugoje kama na hiyo jezi, si ndio? Jezi linaweza kuwa na fomu hata bado tunaitegea tuone ni aje, si ndio jezi?
Si ndio.
Wazi wazi.
Uko fiti mfalme?
Na leo umekianza mapema.
Oza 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 Santo.
Rada ni gani hasa
Rada ni fiti bana. Ah, mabingi.
Naona kwani kumecharara aje bana.
Hakuna uradi bana kwanza.
Hakuna hata uradi bana jo.
Kukaukia tu
Tulia mbogi tu.
Ah, lakini msijali bana.
Alafu Morio.
Hadi lunch bana jo.
Ai, kumecharara bana.
Ai, hakuna mwenye hadi ako na riang ya mboka tunaweza chapa hapo tukulie.
Kuna fomu mahali mimi nilikuwa nimepata rada mahali wase.
Ai, tuchapie tupeleke.
Mtaweza ama mnaje?
Ai, hati na hii jua
Unaona pale juu pale Catholic.
Oza, alafu sasa rada.
Sasa unajua aje? Nilikuwa nasema hivi, unajua aje kama mtakubali hivyo kuna harambee fulani pale Catholic.
Inaivana leo.
Si ndio kuna harambee pale na do ziko. Usikia hadi mimi nimekuwa pale nikaona pale kuna do.
Ah, hiyo
Na huyo mzee, huyo pastor anapitanga hapa hivi. Anapita na hizo do hapa. Na usikie tunamngorea Si ndio?
Ai, zenye wamechangisha. Ai, usikii bana, hizo ndio tutazipeleka na rada.
Na hii ni gidhaa yake. Na hii ndio gidhaa huyo mzee.
Ai, gidhaa iko karibu.
Fanyeni hivi, cheki, tujipange. Juu huyo mzee kwanza anaingiza maji. Huyo mzee tunamshika tu 9. Unaona? Hata ndio ule cheki cheki, tulia tulia.
Cheki, chezeni chini,
Ona, tulia chini. Ona, wewe tulia hapo.
Cheki, usichachishe, usichachishe.
Tulieni na yeye.
Oya, oya.
Tulia. Tulia ndio wacha.
Hapa kuna uradi.
Tulia, tulia. Chukua koti. Wacha wewe. Utakuwa wewe. Mete kando. Leta kando, leta kando. Leta hapa.
Weka hapa. Weka hapa chini.
Tulia, tulia.
Tulia. Koti.
Wewe. Wewe. Tulia, tulia. Chukua.
Nyamaza ama ulie.
Umeuawa wewe.
Funga macho wewe.
Twende, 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 twende. Kimbia wewe.
Na shughuli nafaa kushughulikia, acha tupatane jioni tuishie. Na nipate umejitayarisha tuende.
Umesema hatuwezi enda saa hizi.
Ah, saa hizi siwezi.
Sawa, marafiki wanakuja kusaidiana.
Na by the hapo kwa pesa, pesa si utajipanga kiwewe.
Tena pesa?
Pesa poa, pesa poa. Unajua ukitaka kazi safi ni must ukuwe na do poa. Si unataka title deed?
Kama ngapi hivi?
Awe tu jipange poa. Do imeweza.
Ni sawa. Si nilikuzindikisha kidogo.
Ah, tutoke bahari.
Halo. Ati unasemaje? Oh. Ni sawa sawa. Mimi niko tu pale pale ile pesa yenye ulinipata niko hapo tu. Ukifika hapo niko hapo hapo. Pale pale tu kwenye nilikuambia ile tu pesa yangu. Okay, sawa. Ah, vipi vipi wazito?
Aje bigi. Fiti fiti.
Kazi vipi?
Kazi fiti bana kabisa kabisa.
Kwa sawa? Poa poa. Alafu sasa?
Si maliko hapa nataka kuachia maliko hapa.
Aha.
Tutakujia baadaye tabonga. Si unajua tunafanyaga dili kubwa.
Ni sawa sawa baba.
Si ndio?
Poa, alafu kuna deal nyingine saa hii. Kuna kitu fulani napanga saa hii inaingia. Kiingia hivi na washtua.
Safi safi.
Sawa ponge.
Haya.
Poa pamoja eh?
Wazi sishana.
Sawa, kazi poa.
Wazi wazi.
Safi.
Pamoja.
Okay. Vijana hawa mali inakuja kukuja tu. Kazi safi.
Hey, Densa.
Halo. Ah, sema Rehema.
Siku mingi. Poa sana.
Namna gani habari siku nyingi?
Poa sana.
Kazi ilikuwa sawa?
Ah, kazi ulifanya kazi poa, nilipenda.
Kabisa. Naona uko na mgeni.
Ah, nimekuletea mteja kwa kazi poa ulinifanyia.
Ah, karibu karibu karibu. Nikusaidie vipi madam?
Nataka kupata title deed kutoka kwa watoto wa kaka yangu.
Aha.
Yeah.
Kazi kidogo hiyo. Kazi kidogo sana. Una hela ngapi?
Unataka ngapi?
Umejipanga vipi yani wewe?
70K.
70K. Madam. Enda fanya hivi. Nenda ujipange kisha baadaye ukikuwa tayari utakuja.
Okay.
Yeah, utakuja.
Hapa kuna direction Na kuna deposit.
Yes. Yeah.
Hii ndio picha mume na mke ndio hawa. Nataka title kutoka kwao. Unaelewa?
Yes.
Na umemwona eh?
Eh, nishamuona.
Sasa ufanye kazi nzuri. Yenye imebakia nitakupea after umemaliza hiyo kazi.
Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kazi kidogo.
Okay.
Unaonaje tukareshe ama? Unatakaje?
Kukalesh kwanza ni nini?
Ni uwe ama nafanya?
Hapana, usimuue.
Aha.
Hata ikiwezekana usimuumize. Nataka tu title deed.
Okay.
Yeah.
Ni sawa.
Okay.
Nitafanya kazi nzuri. Rema.
I hope umfanyie kazi poa.
Asante, asante. Asante sana.
Kazi imeweza.
Rema atakueleza. Kazi yangu inakuwa safi kabisa. Haya, asante.
Usiniangushe.
Hapana, sisi kuangusha. Haya, poa.
Oya. Tulia bro. Niaje? Tulia hapa iko wapi? Eh?
Ngoja.
Tulia. Cheki. Ni huyu. Iko wapi ile?
Ndio huyu. Hiyo picha iko wapi?
Leta hiyo simu. Unasikia unajua kosa yako eh? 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 Nakuja hivyo nasikia. Tunataka hiyo title deed ulete hiyo.
Title yenye uko nayo.
Unasikia?
Kama sasa hivyo uzilete ama tukujie kwako, unasikia?
Tukujie kwako eh, unasikia?
Wewe.
Hii ni warning tunakuonya.
Hiyo ni warning.
Bogi yangu.
Huyo.
Huyu tunamkujia leo asipoleta hizo staff, unasikia?
Lazima atapatiana.
Nakuja na hao jeshi usiona wametulia hapa, wanakujua na wanafanya, unasikia wewe?
Eh.
Wewe umepeleka huko
Na umenyamba mbaya hapo, unasikia? Jeshi itakukupata ama ni aje jeshi?
Ah, kabisa bwana.
Huyu lazima tumuendee.
Oza, oza.
Kiti kimoja Wazi wazi.
kabisa ama ni aje ngozi.
Haya tulie bado.
Tumekakula haka.
Hebu nikakembe, hebu nikakembe.
Akanatoa za lunch bana jo.
Akanatosha kuku bana.
Leo tumepata za lunch hapa.
Safi safi.
Kabisa.
Wazi.
Acha acha acha.
Na nimechoka. Sasa nijiweka wapi funguo? Hello.
Hiyo. Kwa hivyo mmefanya hivyo? Umezipata hizo title deed? Ati hapana. Oh, lakini wameingiza baridi. Oh, hiyo ni mzuri. Sasa unaona watakupatia kama lini? Jioni ama kesho ama lini? Ye, leo. Ah, sawa sawa. Maliza kazi yenu. Sawa. Sawa.